Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana siku ya leo kukufikia wewe hapo ulipo kupitia media ambayo tuko hii asubuhi ya leo, na this is Command Your Day hapa Chomozani, na uko na mimi mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nifike mbele zako siku ya leo nikuletee neno la uzima. Nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day. Wewe hapo ulipo, unachotakiwa kukifanya tu ni kuwa connected to the program ya Command Your Day hapo ulipo. Alafu the rest God will do it for you. All you need to do is to connect and receive from this Command Your Day program. And God has a word for you. Karibu sana, wacha tuombe. Baba, ninakutukuza, ninakubariki wewe ambaye ni mwema tena ni mwaminifu. Ustahilie heshima na utukufu na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Unainuliwa juu ya kila kitu kile inapoitwa leo, na juu ya vitu vyote umeinuliwa Bwana. Asante maana wewe ni mwema tena ni mkuu sana. Hata wakati huu na majira haya Bwana uko pamoja nasi kuzungumza neno lako, kufundisha, kuelimisha, kuleta ufunguo wa kila kilichokuwa kimefungwa ili kifunguliwe tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye kipindi cha Command Your Day. Siku ya leo nataka tusome kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza pale tutasoma kuna vitu ambavyo Bwana amenipa neema na ufunuo ili tuweze kusafiri navyo. Amen. Glory to Jesus. Now, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza nasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa, amini magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sicknesses and all manner of diseases. Now, leo nataka niongee kitu kimoja ambacho Bwana amenipa katika ili neno. Amen. Nataka niongelee hiki kitu. You need to be careful when dealing with unclean spirits. Unatakiwa kuwa makini sana unapokuwa unashughulika na hizi roho ambazo ni za giza. Amen. Unclean spirits, roho chafu. Unatakiwa kuwa makini sana unapodili na hizi roho kwa sababu moja ya msingi. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu ni halisi. Kwenye ulimwengu wa roho swala sio imani tu. Okay? Ulimwengu wa roho una operate katika viwango tofauti tofauti. Now, imani ni kiwango kimoja, but imani sio kitu pekee ambacho kitakufanya uoperate katika viwango vya roho ama ulimwengu wa roho. Now, unapodili na ulimwengu wa roho, una deal na viumbe ambavyo ni vya rohoni, spirits, mapepo, roho chafu. Una deal na kila aina ya falme za giza, mamlaka, you are dealing with them. Now, unapokuwa unashughulika na vile vitu, spirits are able to see, zile roho zina uwezo wa kuona na kujua wewe ni nani na kiwango chako cha kiroho kikoje na unaoperate kwa kiwango gani. Amen. So unapoenda kushughulika na roho au to deal with a spirit, you must be sure that before you go and deal with a spirit, you yourself, you have to be sure of the anointing and the grace upon your life to be authentic. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uhakika wa kwamba kwanza Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa yote na ni Mungu juu ya roho zote, amekupa nguvu juu ya hizo pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nafundisha huu ujumbe? Kwa sababu kuna watu ambao hawaelewi mambo ya rohoni. Wanachokielewa ni kukemea tu kwa jina la Yesu. Wanachokijua ni kuvunja nguvu za giza. Wanachojua ni kuharibu madhabahu. Ndicho wanachokijua. Na ukiwauliza kwa nini wanafanya vile, wanakwambia tunafanya kwa imani. Tunafanya kwa sababu nimeokoka. Nafanya kwa sababu ninaomba, mimi ni mwombaji. Nafanya kwa sababu mimi ninafunga sana. Now, Yesu Kristo pamoja na kuwa alikuwa ni mwombaji sana na amefunga, the devil didn't care about the fasting of Jesus. Devil did not care about it. He came to Jesus, approaching him, speaking to him. Didn't care about the fasting. Ushawahi kufikiri hicho kitu? Sio, nielewa vizuri. Wana wa Skewa walipokuwa wanakemea pepo kwa jina la Yesu, demon didn't care who they are. Wakawauliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, and who are you? Which means katika ulimwengu wa roho unaonekana wazi, unaonekana vizuri, unaonekana kabisa kwamba you have power or you do not have power. Unazo nguvu ama nguvu huna. In the realm of the spirit it is clear. Na ndio maana watu wengi sana, hasa waombaji ambao wanaomba sana na kukemea sana mapepo, asilimia kubwa utawakuta wanasumbuliwa sana na hali fulani ambazo haziwezi hata kuelezeka. Sio, umenielewa vizuri? Watu ambao wanapenda kukemea mapepo bila kuwa na ufahamu, bila kuwa na knowledge, without power, just because wana imani. Watu hawa wamejikuta katika matatizo na shida kubwa sana ambayo imepelekea uharibifu wa maisha yao. Why? Because they are not called by Jesus to do so. One. Two, they have not been given power against unclean spirits. So, kabla ushughulike na roho chafu, before you deal with unclean spirit, you have to find out your stand with Christ. What do I mean by saying your stand with Christ? Hiki ndio ninachokimaanisha. You must make sure that you have sought God and found him. You must make sure that you have God in you, the God of all power, the God of all dominion, the God of all throne, all powers and principalities is in you. For you to deal with a spirit, you must become powerful. You must be also in the spirit. You must be a spiritual man for you to deal with the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema akawaita wanafunzi wake, alipowaita wale wanafunzi wake akawapa amri. The word amri, it is power. Do you have power to do what you do? Do you have power to command what you command? Because they will not be commanded because you say it in the name of Jesus. They will not be commanded because you just prayed. You need to have power in you to command things to work out. This is why unamhitaji Kristo akupe nguvu na uweza. Unamhitaji Kristo kila sekunde, kila dakika. Unamhitaji Kristo akupe nguvu na uweza. Not once, not just today, every day. Because the spirit realm ambavyo imekuwa designed, It operates with dangerous understanding. You also need to have a dangerous understanding in order for you to operate in the realm of the spirit. To command unclean spirit, to command demons, to command forces of darkness to live your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Which means, ninachoongea hapa ni hiki. Mungu amekuita wewe usogee karibu na yeye ili akujaze nguvu za kustahimili, akujaze nguvu za kupambana, akujaze nguvu za kukabiliana na changamoto na hizo roho chafu. Maana maandiko yanasema silaha tunazozitumia sio za kimwili, ni za kiroho, na hazina nguvu katika mwili, bali zina nguvu katika Mungu. Which means if you are not called by God and you have not been given power over unclean spirits, when you dare to touch them, they will scatter your life. I'm not saying that Satan has authority over your life. What I'm trying to say, Satan has power to deal with your life, but he does not have authority over your life. So you also need to have power to deal with unclean spirit. Are you hearing me, somebody? So that it is power versus power that attacks another power. Ni nguvu na nguvu moja ambayo inashindana na nguvu nyingine. Haushindani kwa sababu ya imani tu. Lazima nguvu yako ya kiroho iinuke na iwe na uwezo mkubwa wa kupambana na unachopambana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa cha kufanya, hakikisha unakaa na Mungu, unasikia maelekezo ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akupe maelekezo, akwambie, akupe namna ya kudeal na unclean spirits. Kama alivyowaita hawa, akawaambia nimewapa mamlaka juu ya pepo wabaya. Kumbuka hawa walioitwa ni wanafunzi wa Yesu, wamekaa na Yesu muda wa kutosha, wamekaa, Yesu amewafundisha vitu, amewaelekeza, amewapa maarifa ya kutosha. Yet anawaita, ndo anawaambia nawapa nguvu, amri juu ya nini? Pepo wachafu. Hata baada ya kuwapa amri juu ya pepo wachafu, Yesu akawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa nini? Nguvu, Roho Mtakatifu. Don't touch what you don't know, because you make your life miserable. Make sure you know what you are touching and what you are casting out. Make sure you are aware of it. You see it before it destroys you. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji, umekuwa ukisikiliza mafundisho haya. Ni maombi yangu kwamba Bwana atakupa neema ya kuelewa zaidi, lakini pia Roho wa Bwana atakusaidia kuwa imara zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Umekuwa nami mtu wa Mungu Joshua BM katika mafundisho haya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Na kukaribisha pia kwenye YouTube channel yangu Joshua BM. Kuna mafundisho yatakusaidia kuinuka na kustawi. Lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook napatikana pia. Karibu sana, subscribe, comment, share. Nitakuona, nitajibu, tutaongea yale ambayo ni necessary. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi. Shalom shalom. Siku yako imebarikiwa. Endelea kutazama na kufuatilia Command Your Day hapa Chomozani. Shalom shalom. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.